Ah, Fadhi.
Jambo jambo.
Tumerudi.
Karibu karibu.
Yeah. Kutonya. Habari ya siku mingi. Yeah. Anyway, ulikuwa na grade gani last time vile mlifunga?
Ndio hii maji.
Kutonya. Hii maji nitakunywa aje?
Unaweka tu mdomo, unaweka hapo ndio
So baby, unaona leo tumeingia mtaa. Ah, hii ndio vile mtaa yetu inakaa.
Ndio unasemanga ni village.
Hii ni village, mimi naishi village. Ni vile tuko tao tukiwa watu tunaishi kwa nyumba za rentals.
Nilikuwa nimetamani kukuja kuangalia. Unajua sijai, I've never been in a village.
Ah, tangu uzaliwe hujawahi ishi village?
Sija kwanza hii nyumba inakaa.
Ah, sasa hii sasa hiyo ni boma ya ndugu yangu. But kwa sasa hii hayuko, anafanyanga kazi huko side ya Kilifi.
Ni wa wako. Huyu bibi yake.
Ah, huyu ni bibi yake. Lakini tunarudi kwa salama.
Hiyo ni nini?
Ah, ile hujui ile Baby, ile ni ng'ombe.
Hiyo ni nini? Inakaa scary.
Ati?
Inakaa scary wewe na
Sikia yako, hiyo ni ng'ombe. Sasa ilikuwa ni mimi ndio nilikuwa nimenunulia ndugu yangu fulani ambaye boma yake anakaa huko. Sasa ilifaa apeleke hiyo ng'ombe mahali but alisema ataenda next month.
Kwani ulimnunulia ako kind hearted?
Ah, hapana, hii si ndio unajua mimi si mchoyo, najaribu tu kusaidia familia yangu, unaona?
But you're so good. That's why I love you.
Yeah, hiyo ni I love you.
Thank you.
Yeah, sasa unaona leo tumeingia mtaa.
Yeah.
Yeah, feel free.
So nyumba ya kwenu ni gani?
Boma tumefika tu, ndio boma yetu tunaingia tu.
Hapa hivi.
Ni hapa hivi. Kuna ndugu yangu fulani mwenye I think ananifuata mara ya tatu. Ah, ako kwa boma. Then niko na masizi wangu wengine pia but kwa saa hii hawako nyumbani. Ya madhe yako huko.
Yako. So naona
So usiogope kuingia.
Wewe mnaishi huku, wazazi wako wanaishi huku.
Ah, hapana, si ndio hapa ndio boma.
Uliniambia utawajengea nyumba.
Na si unaona nilishaanza, ni vile tu sijamalizia bado. Ilifaa nilikuwa nimeanza kuleta simiti na bado hawajamwaga mchanga. Kuna lori nafaa ilete mchanga, then from hapo nitaita mafundi waanze kujenga. Hii inamalizika tu.
Ndio naona umeweka leso hapo hivyo.
Ah, hiyo walipiga tu, unaona hii floor ya chini? Hiyo ndio walipiga simiti peke yake. Yeah.
Okay.
Yeah, ni kitu inaendelea.
But that's beautiful. Naona watu wako, oh my God.
So karibu nyumbani. Sasa ile ndio unaona ile nyumba? Hiyo ni nyumba yangu.
Hiyo hiyo.
Yani si nilikwambia usikue, nilikwambia yani niko na mpangilio ya kujenga. Ndio leo nimeleta shemeji nyumbani. Yeah, asante. Ah, Fadhe.
Jambo jambo.
Tumerudi.
Karibu karibu.
Yeah. Kutonya. Habari ya siku mingi.
God have
Nimeona umerudi.
Tumerudi, tumeingia tu. Huyu bro wangu anakuanga busy kwa simu sana, hajawahi wacha hiyo tabia. Bado anachezanga Dream League.
Umekuja na shemeji.
Leo nimeona nilete shemeji nyumbani. Hii ni December. Niliona December isipite tu.
Na hujachange bwana, huko tu wenyewe.
Ah, tusalimie madhe kwanza ndio turudi. Habari madhe. Tumeshaingia. Huyu ndio mama watoto. Yeah.
Hapo ni sawa.
Ah, sasa huyu ndio madhe wangu. Yeah, tuingie kwa nyumba.
Huyo ndo mamako.
Hivi ndio mamangu. Sasa wacha
Wacha bako huko.
Kutonya. Kuja.
Maji.
Si tumeacha bag hapo kwa njia, kuna mzee wa pikipiki amesimama hapo kwa njia. Enda tu ubebe hiyo bag ulete, umesikia?
Yaani wewe ungebeba.
Ah, leta tu, ni vile nilitaka sikutaka tubebane na mizigo mingi sana. Yeah.
Iko na nini ndani?
Ah, kuna tu vitu nimerudi nayo, unga ngano, kuna unga ngano tatu hapo, kuna nini. Nimekuletea hadi kitu napendanga.
Kumbe umepata akili. Kwenda Nairobi tu umepata akili mpaka Unajua tunaanza kwenda Desemba tunataka kukula.
Eh, Desemba lazima tukule bro.
So umepata akili kidogo.
Kwani sikuwa na akili bro?
Hii ni sawa, wacha niendee pa.
Kimbia tu, kuna wanaweza chukua hiyo bag ya.
Alafu turudi tutaongea.
Shika hii pesa utamlipa ukifika huko.
Nirudishe change.
Eh, ya, ni so mpelekee hiyo so then anaenda kukurudishia 40 bob.
Naenda
Yeah.
Hiyo 40 bob nikurudishie.
Ah, unaweza chukua nayo nani kwa hapo mama, kwa mama Njogi ukunywe. Ah. Babe, you can just sit here as we relax.
Shemeji. Unasemaje?
Sina maneno.
Nairobi mnasemaje?
Sasa unaona babe, huyu ni sister wangu.
Ati babe, huku ni kijiji unahitaji babe.
Huyu ni bro wangu.
Kuna wazazi hapo babe. Unaita shemeji babe.
Ah, bro kwani
Unaitwa babe. Jina yake ni babe.
Ah, yani hiyo ni hiyo majina ya mapenzi.
Oh, ya mapenzi.
Unajua Nairobi tunapendana.
Oh.
Eh.
Sasa ndugu huku ni kijiji. Brother, babe hapana. Watoto wanapita hapo kwa njia watasikia babe wataanza kuitana babe. Sitaki mchezo.
Kiaje?
Ni kijiji nafaa tukupee jembe kwanza. Hiyo ime
Mimi nimelima last year yote, kwani unadhani hizo maneno si mgeni kwangu? Ni vile nimeadapt, ni vile nimeadapt, unaona? Ha?
Unaweza fanya hivyo usahau kulima.
Kulima aje?
Sitaki.
Ukumbuki tukiendanga kwa shamba na fadhi tukitoka saa 11?
Kwa tunaenda fadhali kwanza.
Ha?
Tunajua kwanza.
Eh. Sasa babe, mimi nikiwa huku home,
Shemeji anaitwa nani? Anaitwa babe. Babe.
Eh, shemeji unaweza kuwa introduce.
Anaitwa babe.
Okay. Mimi naitwa Pamela.
O Pamela. Sasa mbona unaitwa babe na unakubali?
Nampenda, so
Oh, mnapendana.
Tunapendana.
Sasa ndio babe inakujia.
Bro, kuna maswali mingi sana.
Ni huku
Na huyu ni best wako?
Kuita mtu babe. Pia huyu jamaa tunaendana naye kutafuta samaki kwa.
Bro, mbona unakaa busy sana?
Hii ndio kusukuma time.
Unasukuma time. Kutonya. Hebu kuja kidogo. Weka hiyo bag kwa nyumba kwanza, weka tu kwa nyumba. Then ukuje.
Nasema
Ya umesharudi? So nilikuwa nataka kuna maji iko ready maybe ya kuoga.
Iko. Iko mtoni.
Eh, so uende uniwekee kwa jua.
Ah.
Eh, fanya tu haraka haraka.
Umetoka Nairobi.
Yaani una mikono.
Ni wa Nairobi.
Mikono.
Babe. Nataka maji ya kunywa.
Oh, maji ah, Kutonya. Enda ulete maji, enda ulete shemeji maji ya kunywa. Ngoja kwanza hiyo maji ya kuoga utaleta baadaye. Leta maji ya kunywa kwanza.
Mimi naona nikienda Nairobi.
Tutaendelea kuishi hivi.
Enda ulete maji kwa jikoni.
Akienda kuleta kitu asumbui.
Huyu ndio brother yake alikuwa anarudi.
Eh, huyu ni brother yake ni alikuwa anarudi. Unasikia?
Kutonya, fanya haraka bwana. Analeta, usijali.
Na Nairobi mnaishingi side gani?
Nairobi. Ah, Nairobi sisi tunakaa Kayole.
O Kayole.
Unajua Kayole?
Ya Kayole nimeisikia kwa wimbo.
Ah,
Na uko sure maji ya huku ni safi kweli?
Maji ni safi, usijali. Maji Ah, usijali.
Tungenunua tukikuja.
Unaona maji ya huku?
Ningependa kunywa maji ya kununua peke yake.
Ah, usijali. Ni vile amezoea maisha ya town, lakini maji ya huku kuna inatokanga kwa mfereji.
Huko hata kunywa ni ya
Unaona hizi mfereji zinatoa maji.
Maji ya fereji au maji yanatoka fereji?
Fereji.
Mbinguni.
Yaani ni maji safi.
Ndio maji ya afya. Unaona tuko hatuna afya.
Na inatreatiwa.
Eh, like ni safi tu, ni safi tu naturally.
Wanaweka chlorine.
Hiyo ni safi tu naturally.
Chlorine.
Ina
Chlorine ni nini? Mnaongelea nini?
Bro, chlorine hiyo dawa yenye wao wanaweka kwa maji inafanya maji inakuwa safi, Inaua madudu.
Sisi tunakunywanga tu maji.
Ati mnakunywanga tu hivyo?
Tunakunywa tu haya maji. Kwani tumaji?
Eh,
Kwani babe. Nani?
Na msiitane babe.
Hiyo
Umesema unaitwa Pamela wewe. Bro. Unaitwa babe tena.
Brother, kuna maswali mingi sana.
Furahini hiyo jina. Watoto
Haelewi, usijali, ni vile haelewi. Na wewe anakuanga sisi wangu na anakuanga anapenda kunyamaza sana.
Anyway, sis.
Ndio nilikuwa kuwakaribisha juu
Yeah.
Unaelewanga
Yeah. Anyway, ulikuwa na grade gani last time vile mlifunga?
Hii maji.
Kutonya. Hii maji nitakunywa aje?
Unaweka tu mdomo, unaweka hapo ndio tumezoea.
Si tunakuja
Sisi hatuna vikombe huku nyumbani.
Kunywa tu.
Uliacha vikombe kwenu kuleta.
Ambia madha akusaidie na kikombe.
Ungekuja
Amejaosha vyombo?
na vikombe yenu.
Hapa ni
Ah.
Huku mnakunywa maji na kwa hivyo tu.
Nitakuja na kikombe.
Niko sawa.
Tunakunywanga.
Anyway, Kutonya fanya hivi, peleka tu hiyo maji kwa jua, tutaongeza zingine tunaoga.
Na umenituma sana.
Niko sawa.
Ah, kuna zawadi. Niwekee tu hiyo maji kwa jua ichemke kidogo.
Babe,
E, shemeji apendangi kuoga maji baridi.
Ah, utakunywa. Sasa kama hutakunywa na hii ndio iko huku mtasurvive aje?
Yeye anaoga maji moto.
Amesema niache tu kwa kidogo.
babe,
Tunaenda kununua maji ya kunywa kwa duka, tunaenda kununua dasani.
Huku hakuna maji ya kununua.
Kwa hakuna maji ya kununua, unanunua kwa bomba
Hii ndio maji.
shemeji, tunakunywa maji na
maji. Utaenda ununue maji kwa bomba.
Eh, unakunywa tu hapa.
bila kikombe.
Eh, tunakunywanga tu hapa. Kijiji mzima inakunywa.
Brother, kwani hujaacha hii creativity?
Unaweza nionyesha vile
Hapana, hii kijiji mzima hata inakunywa hata sababu chifu anakuja hapa anakunywa hapa.
Unataka ukanyage ndani na unakunywa, hakuna shida.
Ah, Peleka hiyo peleka hiyo maji nini kwa jua tutaoga.
Hata watoto wanaogeleanga ndani.
Mtoto anaogelea ndani.
Hata watoto wanaogelea na hata ukitaka pia kuogelea ni hii tu.
Hiyo tu.
Ah, sawa sawa.
unakunywa na unaoga na
Yaani hao kwa wamekwambia huko ni ushago.
Alikwambia anatoka tawe.
Alikwambia hata sijui utalala wapi.
Huku ndio kwao. Kuna miwa huku chini inafaa kulima.
Hata
babe,
Mtafute majembe kesho.
Mm. E, miwa nilikuwa nimeshatumia maji pesa,
alikwambia penye mtalala.
I think,
usijali.
Eh?
Pesa ya nini?
Hata alikwambia penye mtalala.
Pesa ya nini?
think we should go and buy some water.
Ulikuwa umetuma pesa ya nini?
Eh?
You buy what?
Oh, we need to buy some water.
Siwezi kunywa hii maji.
Ongea Kiswahili huku nyumbani.
Ongea tu Kiswahili.
Hata sikuiangalia.
Tu nimeambia Kutonya.
Bana mtalala wapi?
Umai jenga nyumba huku nyumbani.
Mtalala wapi?
Pesa zako unapelekanga wapi ndugu yangu?
Babe, no,
Utalala wapi?
si nilishajenga.
Wapi?
Jikoni iko.
Atakwambia unajua utamwambia penye mtalala.
Si unajua ndama inalala jikoni peke yake.
Lakini kwangu leo sitaki wajinga.
Ati?
Si unajua ndama inalala kwa jikoni peke yake. Hapo ndio mtasetelea kidogo kwa ile mko huku nyumbani.
Ndama ni
Yaani ndama ni mtoto wa ng'ombe. Eh,
Sasa
ile yenye ulinionyesha huko.
Wewe ajui ndama.
sasa ile sasa mtoto wa ile kitu kuonyesha huko.
Ajui ndama.
sasa mtalala na ndama.
Hiyo hapa inalala kwa nyumba
Eh, na
Hiyo ndio
Inalala karo.
ilikuwa inalala kwa nyumba. Lakini nilikuwa nina hapana.
na watu wanalala.
Nilikuwa nimejenga.
Yaani unajua mtalala nyumba
Mimi ndio nilikuwa nimejenga.
mlikuwa mmejenga. Hata kudanganya
Mtalala wote yani hapo kwa nyumba. Na mtalala kwa nyumba kubwa ndio unasema ah.
sasa basi. Na mimi kwangu siwezi lala.
Kama mtaka mlale wapi?
But the last time wewe ulikuja ukalala kwangu na pesa hii 50 bob ilipotea.
Aya, nini tutaongea maneno ona bro, si tutaongea mengine
Kwa nimeweka kwa mattress ndani.
Ile maji yake wala mkono mrefu.
baadaye. Kuna vitu zingine tutaongea.
Hatuwezi ongeleze basi, acha nipewe maji niende.
Shemeji.
Eh?
Unasema hivi shemeji, si unajua tu sina
Unataka tu. Oh, najua tulikosananga ndio ukaenda Nairobi.
ongea pole pole, ongea
Sawa, sitaongea tena. Wewe unajua kwanza uchukua pesa yangu mattress the last time nalala.
chukua hiyo 40 bob.
Na unajua wewe kwanza, wacha nikwambie, huyu umemtoa wapi? Wow, tuseme tu umemtoa wapi?
Mbona unaniaibisha mbele ya shemeji?
Ah, tuseme umemtoa. Unajua nimechoka sana kukutafutia dawa ya kisonono.
Wewe mbona unaniaibisha? Shemeji akisikiza vitu atasema
The last time nimekulipia pesa ya kisonono. Tena huyu umemtoa wapi?
nyamaza kwanza, tutaongea baadaye.
Niambie kwanza umemtoa wapi?
Ndio unaona yule bibi yako wa kwanza alitoroka juu. Sasa nataka pia wewe atoroke.
Sasa wewe nikuulize, sasa hii uchumi venye iko hivi, hujajenga nyumba. Haya. Utalala wapi leo? Nimeangalia hata bagi yako kumbe tu ni tissue paper ziko ndani.
Kuja, kuna kitu kingine. Kuja kidogo.
Hakuja kuja na ungangani. Kumbe ulikuwa unatudanganya.
Unaona hiyo 40 bob nibaki nayo.
Food.
Ndio ulete maji ya dasani. Nitakuongeza yako, umesikia?
Ah ah. Sasa hapo umeanza kufanya mbaya.
Ona hapana tu.
Yaani wewe Ramu, unajua ni
Usiniaibishe na shemeji. So babe ameenda kuleta maji.
Ya kukunywa.
Eh,
Babe, ati tunakunywa hii maji.
ah, hapana, hii ni ya ng'ombe. Eh.
Ni mloni ng'ombe.
Ndoo ni chafu.
Mm. Alafu babe, wacha with the time tutaenda kuleta maji.
Okay. But
Ama ulikuwa unataka aje?
kwa tu sawa. Na dance alikuwa amelala, walimchukua akalala kwa
Nani? Oh, Denzel. Kutonya. Umeona Denzel?
Huyo mtoto kwanza hiyo jina ni ngumu. Umesema na
Denzel amekuwa akilala hapo kwa nyumba.
ndio nini? Oh, ushaona unajua kwanza hata wewe uko na laana. Ushaona sisi wakile watoto majina kama ya kizungu hiyo.
Babe, umesema Denzel ameenda wapi?
Huyo mtoto kwanza hata atakuwa kifaru.
Dance alikuwa amelala, I think, kuja kwa gari, so ulikuwa umemtuma shemeji aende alete bag, so sijui kama alimleta.
Oh, nani shemeji alikuwa ako kwa nyumba analala.
Hiyo ni nini? Umekuja na mtoto.
Denzel. Denzel ni nini?
Badala uite mtoto wa nyonyi, unaita mtoto tena. Na unajua hii familia lazima ukuwe na jina ya familia.
Denzel ni nini wewe? Denzel.
Yuko. Unaita mtoto jina kama hiyo.
Hizo ni tunaita majina yani siku hizi hatutumii zile majina yenye tulikuwa tunatumia.
Siku gani? Siku gani ndio unasema siku hizi?
Brother, siku hizi kuna majina mingi. Ukizaa mtoto unapea mtoto.
Majina gani? Wanyama weke.
Mtoto mgani? Sasa unataka mtoto wako aanze kuanguka kifafa kwa hii familia.
Nyakundi. Hizo ndo majina inafaa kuwa unaita watoto.
Okay, babe. I think amelala for too long. Naweza enda kumwangalia.
Ah, uko Tanya, kuja.
I think anahitaji
Just relax, relax and feel free.
I think anafaa kunyonya so
Kuto end ulete Denzel anyonye.
Ah, sasa hapo umeanza kunifanya mdharau. Mimi nianze kuleta mtoto mnyonyeshe.
Unatumwa.
acha tu babe niende.
Bro, umetumwa sana bana. Hata mimi sijatumwa.
Mume umenituma sana.
Ah, babe, just relax, just relax.
Nitaenda tu.
Wewe ni mgeni. Just relax.
Mimi wewe mwenyewe umlete bwana. Wewe umeanza kunidharau bwana.
Relax. Enda ulete huyo mtoto anataka kunyonya.
Huyu mtoto unajua, huyu mtoto umemfunga kwa longi yangu. Kwanza ni makosa umefanya. Kama nabii umemweka kwa longi yako. Tena unataka nini nilete mtoto? Unaona madharau unanifanya.
Enda ulete tu mtoto anyonye. Ah, chungana anaweza umwa na kuku.
Acha tu niende nitamleta.
Ona cheki.
Kuku, kuku.
Eh, cheki usiende kwa nyumba. Enda ulete Denzel ataumwa na kuku.
Hey.
Babe, just
Kuku wangu wanauma watoto. Bro.
Oh, pia mimi itaniuma.
bro, nilikuwa nataka uende kwa kina Omondi mwambie nimesharudi kidogo tu sahii tu. Unasikia? Eh, eh.
Omondi. Na Omondi alikuwa na sister yake alikuwa anakuulizia. Sister Omondi alikuwa anakuulizia.
Enda tu mwambie nimesharudi.
Nimwambie umekuja.
Eh,
Niambie pia ni lo. Nimeenda kumwambia.
sawa sawa, haraka tu.
Amekumisha.
Hello. Yes. Akweka medhinade. En credit en na. Sasa nilikuwa nimekuonyesha hii video. Kuna video hapa. By the way, mimi hupenda sana hao ma actors. Akina unachikingi ile video ya Maria.
Mhm.
Hupenda kuziwatch sana.
Eh, si huwa tunawatch kwa nyumba. Ah, unapenda.
Eh, tuko hadi na TV usijali.
TV iko.
Eh, TV iko kwa nyumba.
Ah, sasa ukiangalia so mingi hata
Ah, usijali iko kwa nyumba.
ikae.
Unajua wanasemanga outward appearance can be deceptive. So unajua
Okay. Sawa.
naona tu kutonya. Kutonya mtoto analala. Mbona hujamleta?
Unasema ni
Si nimekwambia ulete Denzel.
Tunamleta juu bado alikuwa analala.
Right.
Acha tu niende nimuone.
Sawa babe, end tumuone.
Watu wakiangalia warembo walikuwa wanaangalia. Tumianga akili basi mbona huna akili?
Bro, mbona unanikosesha sima hivi kwa
Huwezi angalia msichana mzuri.
nikikutuma unaenda unasikia?
Huwezi angalia msichana mzuri bwana.
Nikikutuma unajaribu kuwa punctual.
Hata huyo msichana wako hapo juu alikuwa anakuulizia.
Sana gani?
Msichana wako
Sasa ukisema hivyo.
huyo, watu wakiangalia wasichana walikuwa wanaangalia.
Sikia, sasa
Kwani akili pia uko na ram ya wani?
Ram ya wana.
Ah, service blind nini?
Na beauty is in the eyes of the beholder. Sasa huwezi
Wacha ujinga bwana. Oh, kwani huwezi.
Si bro bado anakuwa TV.
hata mbona anakuchomea hivi?
Acha ujinga bwana, tafuta msichana mrembo, acha ujinga bwana.
Anajiona hii. Wewe sasa anataka shilingi.
Maybe si mrembo kwako lakini kwake ni mrembo.
Ah, wewe kwani unataka kuleta aibu kwa familia? Mtazaa nini? Wewe mwenyewe ni sahi ni mweusi.
Sasa nini soma usha.
Bro bado uko tu stubborn hivi bwana.
Au wewe ni mweusi sahi. Msichana ata mtazaa nini? Utazaa nini wewe? Utazaa nini? Acha ujinga bwana, tafuta msichana. Acha ujinga.
Cheki, iko siri bro. Usieleze huyo msichana nimekuwa na bibi mgeni umesikia?
Ah, wewe mademu yako kwanza umekuwa na wewe ni shida ya blanda sana. Wewe ni blanda kwa hiyo. Na ufanye nini? Sio ujinga bwana. Wewe tafuta msichana na msinitume tena.
Si anakuja. Eh, analala.
Ah, ameamka but anataka
Anataka kwenda?
choo.
Oh, anataka kwenda loo. So peleka Denzel kwa loo.
Ah, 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 ah. Hapa sasa mambo itachemuka. Wewe unataka mimi nipeleke mtoto wako kwa choo. Acha ujinga bwana. Anataka kwenda du.
Na babe, unajua anaweza angukia.
Amesema anakuja, amesema anakuja.
Eh, anaweza angukia tu.
Acha ujinga kwa wewe huwezi peleka mtoto wako.
Tulikuwa tunatumia zile za kuinama hii. Ah, si kununua poti.
Hizo long distance hakuna. Huko ni long distance toilet upeleke kwa mahindi.
Kwani babe, Toilet, si ndio?
Hmm? Eh, ni toilet. Yani so unaonaga ukuta au tunaita loo. Eh, but sasa ni zile za kuchimba wanainama hivi.
Long distance muelezee tunajua azishika. Long distance ni nini?
Hata inafaa umtrain pole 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 pole.
No, si uende ulete Denzel.
Kwani ndio ni wapi?
Kwa mahindi kwa mahindi tu chini.
Loo ni kwa choo. Ah, hapana, si kwa mahindi.
Hapo amekwambia.
Nilikuwa nimejenga choo, usijali. Hawa wanakuanga na vituko zingine.
Joka.
Ha?
Joka.
Choo ndio ile huko. Yaani ni vile mahindi imejaa hapo huwezi ona.
Unaenda huku kwa mahindi wewe wacha.
Amekudanganya.
Unaenda na jembe unalima na
Nenda na jembe pia bibi yako acha ujinga Anajua ukweli.
bibi yako
Wewe kumwambia ukweli. Wewe pia mtu ukianza kupenda mtu sema angalianga ukweli. Angalia kwao. Angalia kwao.
Tuko na choo, usijali. Hawa achana nao. Ndugu zangu wananidharau ni vile wananidharau. Ni vile wananidharau yani, lakini usijali.
Bana.
Sio tunamdharau.
Eh, tuende kwa nyumba, tuende kwa nyumba, tuende kwa
Mashemeji wamesema hamna choo. Si
Ah, hiyo ni uongo. Mahindi imejaa sasa usiona choo.
Dansi
Eh, wacha tuende tuchukue kwa nyumba.
Mbona unampeleka shemeji ukweli? Tumwambie tu ukweli. Tumwambie ukweli. Tumwambie tu Shemeji.
Ukweli gani bro? So babe, tunaona vile nyumba inakaa.
Yeah, kumbe ulisema kweli.
Ya, ndio unaona nilikuwa nimeanza lakini sijamaliza.
Uko smart by the way. Uko smart but haifanani na uko Nairobi.
Ah, hii ya Nairobi huwezi compare na huku nyumbani. So unaona za huko huko ni town, unaona? Na hapa ni nyumbani.
But uko smart.
Yeah.
Okay, so nimehisi joto. Bado naenda mtoni juu unaona I think nimezoea zoea hii maisha ya huku, so naweza enda mtoni.
Unataka kwenda mtoni?
Yeah, na mtoni ni wapi?
Ah, hapana, hapana, usiende mtoni. Mtoni ni mbali. Kutonya. Wacha niite Kutonya. Akuendee maji hapo. Kutonya.
But babe, nataka kujua mtoni anaweza nichukua.
Hebu kuja kidogo.
Anaweza nichukua
Unasema
Wait, just relax, just relax. Hapana. Kuna jamaa mwingine, mzee mwingine wa rasta anaweza kukuleta.
Babe, come on.
Unasema
Ule mzee wa rasta anakuanga bado kwa
ule bra.
Eh, mwenye wana rep.
Hiyo kazi mko mnafanya na
So cheki, simeji anataka maji ya kunywa, si muendee maji ya kunywa.
Ah, nilikataza sasa. Ah, ah, wacha ujinga.
Tulikuwa tumeelewana utamwendea. Anasikia joto.
Ah, Ah, hiyo hatuwezi ishi hivi.
Ni mgeni.
Hatuwezi ishi hivi bana. Huko unanizoea kwanza.
Huyu ndugu yangu.
Huko unanizoea bana.
Enda ukirudi tu mtoni. Na so tukirudi.
Nipe pesa kwanza.
Ndio, chukua.
Babe, kwa nini unamleta anichukue mtoni?
Hapana, kuna mzee mwingine huko kwa village. Kuna mzee.
Mimi mwenyewe hatuwezi fanya
Sitaki, sitaki, sitaki.
Kwani watu wa huku village
Ah, watu wa village huwezi waelewa. Wako na tabia zingine mbaya.
Kwanza makosa mko mnafanya kwa hiyo kuita watu wamezeke old stars. Nyinyi watu mmetoka Nairobi.
Hapana, huyo ni mtu wangu lakini anakuwa na shida kidogo. Anakuwa na shida kidogo.
Wewe kwanza tu uko Nairobi sasa.
Hata madhari
Itabidi umeenda Nairobi. Itabidi umeenda Nairobi. Wewe
Ah, ongea na yeye usijali.
Hutaweza maisha vile. Ah, hatuwezi enda hivi mambo. Wewe mambo yako mimi na wewe hatuwezi elewana sana. Hatuwezi elewana.
Kuja kidogo.
Ah, usiniguze bana. Wewe kwanza uko na tabia mbaya sana. Umekuja na bibi yako na nini? Sasa nataka kuambia hivi, sitaki kuona kwa hii boma. Wewe umezeeka bana.
Wewe ni bro wangu.
Kwanza mlilala kwa nyumba yangu.
Wewe ni bro wangu kidogo.
Hapana, mtoto amekojoa kwa manzi yangu. Fanya hivi. Sitaki kuona kwa hii area. Sitaki kuona kwa hii boma. Wewe ulikupea shamba ukauza ukaenda Nairobi. Saa hii unataka kusumbua hapa ni wewe mambo yako na hii nyumba. Nikirudi sitaki kukupata hapa.
Madam amesema hivyo.
Mimi ndio nilikuwa nasema nikirudi nisikupata hapa.
Kuja kidogo bro.
Hakuna kuja, chukua bibi yako muende.
Ah, mimi nimetuma. Sasa nijue si hapa ni kwetu. Sasa naenda na yeye.
Hapa ni kwenu, lakini mliuza shamba yako. Shamba yako sio uliuza.
Bro, kuna vitu zingine nilikwambia
Hakuna, wewe chukua bibi yako muende. Yeye. Baba nini? Chukua bibi yako muende. Ama ni niamue fire fire. Fire fire.
Bro, usikue hivyo.
Ah, fire fire. Ah, amua moja. Fire fire ama fire fire.
Hapana, hapana. Wewe utaamsha Denzel.
Tense nini kwanza? Fire fire ama unaenda tu huko kwa uzuri.
Kuja tuongee.
Ah, chukua bibi yako. Chukua bibi Ah, chukua bibi yako muende.
Kuja huku nje kidogo.
Kuja uchukue bibi yako muende.
Ona kuja.
Bwana. Chukua bibi yako muende.
Wacha niite madhe hapa.
Hakuna cha kuita mazi, chukua bibi yako muende. Wewe umjue shamba yako, chukua kibogo yako bibi yako muende.
Hapana, huyu anakuwa na shida ingine ya akili. Ana shida ingine ya akili.
Acha niende.
Ni vile napenda kugombana sana. Tutaenda na wewe.
Wewe Sitaki kuona
Last time akona ile akili, akona ile ugonjwa ya akili, akili yake huwa inakimbia sana.
Mbona nafukuza?
Unataka kuenda?
Yeye anakanga mwenda wazimu.
Unaenda mpaka mwenda wazimu mbele ya watu. Unaenda mwenda wazimu.
Turudi Nairobi. Hapana.
Tunarudi kesho.
Maisha hata ni
Tunarudi kesho. Unaona?
Enda basi.
Unaona? Anakwanga mgonjwa.